Malaba, lakini ninaye mmoja ambaye natamani kumtambulisha zaidi. Sema amen. Mtumishi wa Mungu ametufundisha mambo mengi tangu Jumapili, Jumatatu, Jumanne kwa habari ya Yesu. Amen. Mimi naomba tu kwa leo niongezee tu kidogo, nikupe sababu za kumwamini huyu Yesu. Bwana asifiwe. Na mzee wangu mahali pale ameacha familia yake, amekuja na wengine ni madokta. Sijaja kumhubiri yeye, lakini ukimuuliza ana familia. Bwana asifiwe sana, hayuko single. Amen. Ukimuuliza ilikuwa kuwaje ukamuoa yule mama yetu wakati walikuwepo wanawake wengi, atakupa sababu. Bwana asifiwe sana. Kwa mimi acha nikupe sababu kwamba ilikuwa kuwaje nikaacha uganga. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kiganga. Babu yangu na bibi kizaa baba wote ni waganga. Upande wa mama pia babu yangu ambaye nimerithi jina lake ni mganga. Sasa unajiuliza niliwezaje kuacha uganga ambao umenizunguka pande zote? Kuna dini nyingi duniani nikaziacha, alafu nikaamua kumfata Yesu, na leo ninamhubiri mahali hapa. Lazima nikupe sababu ili ujiridhishe. Haleluya! Hata pale tutakaposimama mbinguni usiwe na cha kujitetea. Bwana asifiwe. Sababu ya kwanza ambayo imenifanya nimwamini Yesu na mimi leo ninakushawishi ni namna alivyozaliwa. Kwa kama unaandika, andika tu kuzaliwa kwake au kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Wapendwa, wengine wote tulizaliwa, lakini kuna mwamba mmoja aliyezaliwa kwa namna ya tofauti. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani, jirani, ulizaliwa, ulizaliwa, lakini kuna mwamba mmoja, Yesu alizaliwa kwa njia isiyo ya kawaida. Haleluya, haleluya. Cha kwanza, Yesu kuzaliwa kwake kulitabiriwa. Nabii Isaya ameishi miaka 700 kabla Yesu kuzaliwa. Yaani Yesu amezaliwa Nabii Isaya akiwa ameishi miaka 700, lakini bado alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Nani hapa wakati anazaliwa hata bibi yake tu alimtabiri? Nyoosha mkono. Bwana asifiwe. Hata kama nina kiwanja ndani nitakupa zawadi. Haleluya. Hata Mwamposa tu akukutabiria kuzaliwa kwako. Sema haleluya. Lakini kuna mwamba mmoja, naye ni Yesu Kristo. Kabla hajazaliwa dunia yote ilijulishwa ya kwamba kuna mtu mmoja atazaliwa duniani. Haleluya.
Amen.
Tumishi, naomba nisomee Isaya 9 mstari wa 6. Ukishinda tunakupeleka baharini. Haleluya. Ndio maana wanamhubiri huyu Yesu kwa furaha, maana ni mzuri. Hivi unajisikiaje ukioa mke mzuri? Hata hoja kwambia mtambulishe mke wako, nasema Bwana asifiwe, nimeoa na mke wangu mmoja. Haleluya. Na ndio maana na sisi hatuoni aibu kumtambulisha Yesu, maana tumemuona. Soma mtumishi wa Mungu.
Isaya 9.
6.
Isaya 9 ule mstari wa 6, maandiko yamesema hivi: kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amen. Yanasema kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Kumbe wewe unazaliwa tu, lakini Yesu alizaliwa kwa ajili ya. Amen.
Amen.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
mwanaume. Ndio. Sifa za Yesu. Mshauri wa ajabu. Pozi kidogo. Mshauri wa ajabu.
wa ajabu,
Yamkini umeshauri ndoa za watu zikasimama sawa vizuri. Yamkini umeshauri watu wakafanikiwa sawa vizuri. Umeshauri watu wakaenda chuo vizuri. Lakini mahali hapa tunaona kuna mshauri wa ajabu.
wa ajabu.
Kumbe ukimpokea Yesu atakushauri hata mambo ambayo wewe usingeyaweza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja pozi kidogo tu, mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Tumeshaelewana, ni mpole sana. Bwana asifiwe. Na hajaoa pia, lakini hatujaja kutafuta ya, ikiwezekana ya tunaunga ukoo huku Songo Songo, hata kama hatuna ratiba ya kuleta mkutano, kija kusalimia ukweni, tunapiga injili. Haleluya. Amen. Nimesema Yesu ni mshauri wa ajabu. Kuna siku moja ni 2014 nilidailiwa chuo kimoja, niliungwa chuo kimoja St. Joseph Arusha. Nilipokuwa pale, mara chuo kikawa hakijakidhi vigezo, kwa ikabidi kifutwe. Kilipofutwa ile mara ya kwanza, kabla kijafutwa kieleweki, tuna karibu mwaka mmoja tuko tunapitia migogoro. Nikamwambia baba, chuo hakieleweki na wenzangu wameanza kudahiliwa upya. Baba akasema sasa tunafanyeje? Maana kwetu hatuna pesa. Kama akaniambia baba, mwanangu, rudi nyumbani tulime. Nikasema we, kulima tena? Haleluya. Kulima tena. Nikasikia ndani yangu naambiwa nitakusomesha. Baba nikamwambia Mungu atanisomesha. Baba akaniambia shida yako Musa, kila kitu nasema Mungu, Mungu, Mungu. Mungu ataleta hela kutoka mbinguni akusomeshe wewe. Lakini kuna mshauri wa ajabu amefanyeje? Amenishauri kwamba usirudi nyumbani, utaenda kuishia kulima. Baki hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Chuo nilipata. Nilipofika tu pale TCU, aliyekuwa anadaili akasema, mbona wewe mpole sana? Akandailia hapo hapo na chuo akanipa hapo hapo. Wengine walikuwa wanaenda internet cafe, mimi akanipa hapo hapo. Sema amina.
Amen.
Nikaondoka hapo na uhakika wa chuo. Alafu chuoni nimesomeshwa na watu ambao sio ndugu zangu. Pia nimesomeshwa kwa hela ya kuokota. Sema amina.
Amen.
Kwa alinishauri na leo nina digrii yangu. Kwa ukimpata Yesu atakushauri. Hebu malizia mengine.
Amen. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Ndio. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele asiyebadilika, Mfalme wa amani.
Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ongezea mtumishi.
Maongeo ya enzi yake
Wow, maongeo ya enzi yake na amani.
na amani hayatakuwa na mwisho kamwe,
Hao wao. Hebu rudia hiyo hata kuwa na mwisho. Sikiliza.
hayatakuwa na mwisho kamwe.
Rudia kidogo. Maongeo nini?
Maongeo ya enzi yake
Maongeo ya enzi ni ufalme na mamlaka. Maongeo ya enzi yake ndiyo haya.
na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Hebu shangilia kwanza kidogo, hata uelewe tu. Unaweza ukakaa mtumishi. Bwana asifiwe sana. Walikuwepo mahali hapa Songo Songo waliokuwa wanajiita miamba ya Songo Songo, wale ambao walikuwa wanasema kwamba tunaweza kulisimamisha jua, wako wapi? Hawapo. Lakini huyu naye mhubiri kwako, yeye ambaye enzi yake haina mwisho, ukimpokea yeye atakubeba mpaka mwisho wa maisha yako. Kuna watu mahali hapo wanaogopa kumpokea Yesu kisa watu wao wana mwisho, lakini unayempokea hana mwisho.
Mwisho.
Hata tukiondoka mahali hapa anakulinda, maana hatuondoki naye, maana yeye hana mwisho. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Kwa huyu ni Isaya anatabiri habari za Yesu miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa.
Amen. Amen.
Akaja kuzaliwa. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi 23. Akarudia yale yale. Muulize jirani yako, jirani, wewe nani alikutabiri ulipozaliwa?
Jirani, wewe nani alikutabiri?
Ukute hata kuku wa kwao tu walikuwa hawajui kama amezaliwa. Bwana asifiwe. Yesu ni mzuri. Lakini kwenye jambo la pili kwenye kuzaliwa kwake ambalo linafanya liwe la tofauti ni kwamba alizaliwa na Bikira Mariamu. Alizaliwa na mwanamke bila kukutana na mwanamume. Muulize tu jirani yako vizuri vizuri.
Mama yako nani? Muulize mama yako nani? Haya, hapata kujibu, haina shida. Muulize sasa, baba yako nani? Haya, nipe jibu. Nani ambaye amekosa baba yake hapo? Kwamba kwa kweli mimi mama aliniambia ni ilitokea tokea tu, nani? Haleluya. Lakini Yesu alizaliwa bila mwanaume. Hilo inafanya Yesu awe wa tofauti kuliko wote. Manabii wote walizaliwa na baba na mama. Amen. Mitume wote walizaliwa na baba na mama. Hata kama nikileta maandiko nitakuletea ushahidi, baba yake huyu hapa anaitwa fulani, mama yake huyu hapa anaitwa fulani, baba yake Yeremia huyu hapa, mama yake Yeremia huyu hapa, mama yake Isaya huyu hapa, baba yake Isaya. Lakini kwa mwamba Yesu tukifika, kikao kinavunjwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tu inatosha kusema hivi kweli huyu ni mtu wa kawaida. Ndio maana hata tunaposema Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu, haipo haja ya kumung'unya maneno. Haipo haja. Anakuambia Yesu ni mwana wa Mungu, wapi pameandikwa? Muulize baba yake ni nani? Kama amekosa baba yake basi. Wapendwa, huu mnazi, huu mti una minazi hiyo, si mti huu unaitwaje? Mnazi, afu hiyo inaitwaje? Nazi. Wao. Mnazi ulizaa nini? Rudia tena, hiyo imekaa vizuri. Mnazi ulizaa nini? Hivi mimi nikijitoa akili nikasema baba yake na nazi ni mnazi, utanikatalia? Utanikatalia? Ya. Kwa hiyo nikisema baba yake na Yesu ni Mungu, utanikatalia?